Karibu sana mtazamaji wa Alema TV kwa studio zetu za Alema TV. Leo tumeweza kutembelewa na mgeni wetu anaitwa Koech aka Mkale One Term. Kumbuka Mkale One Term ni ana support One Term Movement, na leo opposition leader kina Gachagua tumeweza kuona kutoka kwa The Star News Kenya, wameweza kutoa lineup ya 2027 yenye itakabiliana na Bwana Rais Ruto. Mkale One Term, ningeweza kwanza watazamaji wa Alema TV nimpatie lineup ile wameweza kusema. According to the Star Kenya newspaper, DCP party leader Rigathi Gachagua is said to be fronting Kalonzo Musyoka and George Natembeya ticket as the winning team for the United Opposition. Fred Matiang'i is poised to be Prime Minister, Eugene Wamalwa Speaker, National Assembly, and Martha Karua Speaker at the Senate. In this part, Gachagua will reportedly get 50% of Kalonzo government if they win in 2027. He also added that Gachagua claims that the Mount Kenya region owes Kalonzo the presidency for standing with Mwai Kibaki back in 2008. Mtazamaji, salimia watazamaji wetu na tuweze kujadili, tuambie hii maneno iko aje.
Asante sana. Nashukuru kwa mwaliko wa siku ya leo kwa sababu ya haya mambo nimeyasikia leo, na nashukuru sana hata watazamaji pia nawasalimu. Hamjambo na mimi sijambo, niko sawa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. Na pia mimi ndio one term Mkale.
Wewe ni Mkale peke yake anasema one term.
Mimi siwezi nikaweka wengine maneno kwa vinywa vyao, ila ni mimi peke yangu.
Sawa, yeah. Haya, asante.
Kama kuna wengine kama mimi pia ni sawa, lakini siwezi nikasema sisi wote, nitakuwa nadanganya wananchi.
Aya, sawa. Mkale One Term, tuingie kwa mada ya leo. Tumepata kupata kupitia The Star Kenya newspaper, wameweza kutoa mwongozo wao DCP 2027 wenye watakaokabiliana na Bwana Ruto. Kwanza hapo nimesoma nikasema ni Rigathi Gachagua amepea Kalonzo Musyoka na George Natembeya. Kalonzo anakuwa president, Natembeya akuwa mgombea wake. Kwanza before tuende hii party nyingine, hiyo party unaiona aje na unaona kama watawezana na Ruto?
Kidogo pia ni mapema, lakini tena upande mwingine wakasema ati mapema ndio best, but hiyo hesabu wameipiga sioni kama inaingiana venye mimi nilikuwa nafikiria. Kwa sababu cha kwanza mimi nilikuwa nadhani procedure ya hawa watu nilikuwa najua ya kwamba watajipanga. Matiang'i angekuwa running mate wa huyu Kalonzo Musyoka, hao wengine waje baadaye, lakini sasa imekuwa mapema sana kuchagua cabinet, mapema sana, hata wangeanza next year, lakini ni mapema sana.
Serikali mapema unamaanisha nini? Ni kama unafaa wajipange mapema hivi wamuone Ruto, sababu Ruto anaona au kwa serikali.
Sioni kwa sababu yule mtu anashindana naye anaona kuliko sisi wenyewe.
Yeah. Anaona kuwa mbali.
Yeye aliona jana kabla sisi hatujaona leo.
Msemi bado unaweza kusema msee anaonanga juu sana, kijana kwa chini.
Zaidi. Kwa hivyo mimi naona kidogo wametangulia mapema.
Yeah.
Mimi singetaka mapema kwa sababu hiyo mpira yenye inachezwa inafaa ichezwe kwa ustadi mkubwa sana.
Aya, sababu useme hivi, tutaona Kalonzo Musyoka amekuwa kwa serikali kutoka 1985 kama sikosei. Kwanza hata sijui kama nilikuwa nimezaliwa na wewe maybe ulikuwa kijana mdogo sana.
Yes.
Lakini bado ako na umaarufu pale kwa siasa, amesimama na kina aliyotuacha Raila Amolo Odinga, wakakuwa na NASA, akakuwa na ODM, na bado tumeona amefrontiwa. Mbona umkatae na sasa hivi ndio wanasema ni Kalonzo?
Kalonzo ako sawa.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya wanasema Kalonzo ni muoga, lakini si muoga. Unajua mtu anakuanga muoga wakati hajashika kiti ama uongozi fulani. Mtu akishika uongozi ndio utajua yeye ni nani. Kwa sababu nikupe mfano mzuri sana, huyu bwana Kasongo.
Yeah.
Alipokuwa akikampaign alikuwa muungwana sana.
Alikuwa anaonyesha ako na roho ya utu ndani mwake. Hata hangependa sana aone kama kuna mauaji Kenya. Lakini alipochukua hatamu ya uongozi, akapokezwa ile kijiti yenye alikuwa analilia sana, ndo kala yake ikabadilika. Akakuwa mtu ambaye si mtu tena, ni mnyama. Kwa hivyo yeye pia venye tunafikiria kwamba Kalonzo ni muoga, si muoga. Ila mimi kwa akili zangu nilikuwa najua ya kwamba wakijipanga, wangejipanga kidogo kama next year, ili sasa hesabu yetu iingiane. Na hii unajua hesabu ya huyu jamaa ni alikuwa anataka ajue ni nani watatoa. Sasa ndiye aanzie pale. Sasa hapo ndiye ataanza kusema oh, mapungufu ya ule mwingine, mapungufu ya ule mwingine. Lakini kwangu mimi ile mchezo ama ile mpira nilikuwa nataka tucheze, ile mpira ya kucheza na kumtoa, haikukuwa mchezo ya kufanya tena aje arudi tena.
Yeah. Yeah.
Yo mimi singetaka arudi tena kwa sababu so long as mtu ni mbaya, atasalia kuwa mbaya na atasalia sasa niambie kama tamu ya kwanza amekuwa mbaya, na je akipita damu ya pili atakuwa mtu wa aina gani?
Eh.
Atatumaliza, watoto wetu watakufa. Sasa lazima opposition wajishike vizuri na wawe watu ambaye si wa kucheka na huyu Bwana Ruto, kwa sababu Bwana Ruto si mtu wa kucheka naye. Ni kama umeenda mawindoni, unaona mnyama ndio huyu kabisa, unataka kumshika, lakini tayari ushapeleka mikono. Unajua ukipeleka mikono mapema, huyu mnyama atahepa.
Sasa tumeona wako na Natembeya. Kwa nini Natembeya yeye hana kura na tunaona yeye ni kiongozi barubaru amekuja juzi juzi?
Upande Natembeya sikatai, lakini pia yeye ilikuwa sasa labda ingetakana apewe kwanza hii speaker, alafu Senate wakaweka venye walikuwa wamesema Martha Karua ni sawa.
Yeah.
Lakini sasa unajua shida ni kwamba wameshatoa, lakini hatujajua kati ya hawa wote wameridhika, wako sawa, kila mtu ajitokeza aseme mimi nimeridhika na ile nafasi nimepewa. Na wakishasikizana hivyo, hata sisi wananchi tutajua sasa hapa ndipo wamejipanga. Kwa sababu sisi tunaweza sema ya kwamba tuko sawa, na kumbe wenyewe bado hawajaweka mambo yao wazi.
Eh. Sasa eh,
Tungependa wenyewe hao watu wangapi, wanne ama watano, wajitokeze watuambie sasa hiyo vitu zenye tumepeana zote ziko sawa. Basi sasa ndio tuanzie hapo tuseme okay, hii ndio safari tumeanza. Kwa sababu huwezi anza safari na hujui tairi ya gari iko namna gani.
aya sawa, kwanza wamekuja tena wakasema Fred Matiang'i, watu wengi wanasema Fred Matiang'i anafaa kuwa kwa ndebe sana sana, lakini wamempatia kiti ya prime minister.
Naam. Naam.
Yeah, ni prime minister ndio wamempatia Wamara, wamempatia National Assembly, Martha Karua wamempatia Senate.
Yes. Yes.
Hiyo naye unaiona ikiwaje?
So long as hao watu wamekaa chini wakakubaliwa. Unajua sisi wananchi tulikuwa tunangojea sana tujue ni nani atawania kiti cha urais.
Yeah.
Hiyo ilikuwa aim yetu sana.
Yeah.
Na kama iwapo Matiang'i hajaridhika, hata pia ajitokeze aseme ya kwamba mimi hapa sijaridhika. Mimi nilikuwa nataka niwe hivi na vile, kwa sababu hatutaki tuone wakati sasa tumeanza mbio sasa ya gari, ndipo unaanza kuona mtu anasema mimi nashuka hapa, hebu nishukishe kwanza, oh sijui mimi nimeacha nguo yangu kwa nyumba.
Yeah.
Hapana, tungetaka kama ukweli upo, kila mtu aridhike na nafasi yake na tuambie mimi nafasi yangu nimepewa, nimeridhika nayo. Mwingine aseme mimi pia nimeridhika nayo, yule mwingine pia iwe hivyo. Lakini kuanza safari na hatujajua kama hao watu wamejifunga safety belt ni ngumu. Hiyo ndio kitu cha kwanza.
Yeah.
Cha pili, kuna baadhi ya watu wanasema lazima Matiang'i angekuwa kwa ballot kama president.
Kwa ballot.
So inamaanisha kuna wale watu wataanza kujitoa ndani. So inafaa watuweke wazi kama sisi wananchi ambaye ni one term, kwa sababu mimi si two term, two term ni wale
One term. So wewe uko kwa hiyo mpango sasa, unataka hata wewe uhusishwe kwa hiyo mpango mjue.
mimi pia nijue tu hii gari tunaendesha vipi.
Yeah. Yeah.
Na sasa tuseme dereva ni nani, makanga ni nani, mhabiri ni nani, Hivyo ndivyo mimi ningetaka kujua tunaenenda namna gani ili tutoe huyu Ruto.
Sa ukiona kwa hii mpango tumeona kwanza wameleta Eugene Wamalwa ametoka Western, bado Natembeya ametoka Western. Unaona kama kuna usawa sababu tumeona Martha Karua kwa hapa ametoka sehemu za mlima na Natembeya bado ametoka Western na Kalonzo ametoka the Eastern region. Unaona kama kuna usawa hapo, si unaona ni kama wanagawa vitu kulingana vile wanataka, sababu hapo unaona wameweka jamii moja pamoja, hawajaguza zile zingine kusema bado wako pamoja.
Jambo la kwanza hatuwezi tukawakosoa mapema kwa sababu labda mipango yao labda wanapanga ya kwamba tunapokaa sasa hizi viti zimesalia, kabila fulani itachukua hiki kiti, kabila fulani itachukua hiki kiti, kabila fulani itachukua hiki kiti.
Lakini si unaona hiyo viti kubwa kubwa unajua hiyo hii ndio serikali sasa. Ndio wamepanga hiyo kubwa.
Ni sawa, Interior bado pia ni kiti cha muhimu sana.
Ehe.
Kuna Minister Finance bado.
Yeah.
Haya, Minister of Kawi bado.
Eh.
Bado viti vipo, isipokuwa unajua sasa mtu ambaye hawezi akaelewa ama mwenye ako pale nje mwenye hajaelewa anaweza ona ni kama hao watu wako wameenda side moja, lakini sio side moja. Bado wakati sasa wameshapita kukua ya kwamba wametoa Kasongo ameenda nyumbani, sasa ndio viti utaona wewe kuja hapa, wewe unatosha hapa, wewe unatosha hapa, wewe unatosha hapa, inakuwa sawa.
Eh.
So si mimi si upande mmoja, si upande wangu mimi siwezi nikasema ya kwamba juu amechukua Eugene na Wamalwa sehemu za Western nikaona labda kuna shida. Hapana.
Sawa, najua hutaki kuongea sana kumkonga sababu najua bado uko kwa hiyo mlengo na kuelewa wewe ni mtu wa one term. Sasa najua uko hapo.
Yes.
Sasa kuna hii mtu wa mashares kwa Mr. Riggy G. Kumbuka yeye ndio anapanga hiyo. Sasa ni kama yeye ndio kusema nataka iwe DCP.
Yes.
Unajua hiyo chama nataka isimame. Sasa DCP ndio itakuwa imetoa pale.
Yes.
Sio Wiper ya Kalonzo. Unajua sasa swali yangu ni hili, sababu Rigathi amesema DCP party leader. Sasa itakuwa ni Wiper itakuwa imesimama, lakini Gachagua ndiye anapanga. Kumbuka Wiper iko na Kalonzo, DAP iko na Wamalwa, si yako mdogo wake, watakuwa wamesimama wapi hapo?
Yes.
Haya, pale chama cha Jubilee iko pale, Matiang'i amepangwa hapo. Unaona kama hiyo chama zitakuwa sawa pamoja ama itavutika, mmoja atakuwa anavunja chama yake, na Gachagua alisema chama yake kuu ndio ya kusema.
So long as hao watu kama watakaa pamoja wakubaliane, waseme ya kwamba tuenende hivi. Unajua huwezi lazimishwa kuingia kwenye nyumba yenye hautaki,
Yeah.
ama huwezi lazimishwa kuvaa nguo yenye hautataka kuivaa wala kuiona. So inamaanisha wameshaelewana ya kwamba wewe ni mtu wa Jubilee, wewe ni mtu wa TAP.
Lakini sasa nikutaka kidogo, kwani lazima serikali ikipangwa chama inafaa kuwa chama moja inatawala. Unaona itakuwa chama mingi zitakuwa zinatawala hapo mingi, kuna DAP, Wiper, DCP na Jubilee. Kuna uwezekano chama zote zitawale serikali moja kweli?
Sasa ndugu yangu, wacha nikuambie kitu kimoja.
Eh.
Kumbuka Riggy G alifukuzwa kwa serikali ya Ruto kwa sababu gani?
Eh.
Hakukuwa na nyumba yake.
Ehe.
Angeingia kwa hiyo nyumba na nyumba yake, hata ingekuwa vigumu sana kumtoa.
Eh. Ehe.
Lakini yeye alijiingiza, hata hakukuwa na kiatu, hakukuwa na soksi ya kuvaa, hakukuwa na nguo yake ya kusema mimi hii ndio nguo yangu.
Mm.
Sasa hawa wameona yale yalifanyika yasije yakafanyika tena. Ndio sababu unaona wataki kufunja hizi vingine, waacha waingie.
Mm.
Kumbuka nani Kasongo akiingia kwa Uhuru alikuwa na chama yake na haikuvunjwa.
Yeah.
So waliingia hapo, huyu ako na chama, rais tajiri yake ako na chama, lakini ikawa inaitwa ikaitwa Jubilee.
Yeah.
So hivi hivi ndivyo wametengeneza, lakini wakaita DCP.
DCP.
Kwa hivyo hakuna hapo, ukiingia kwa nyumba ya mtu ndugu yangu, kaa ukiwa tayari.
Sawa sawa. Hapo sasa tumekuja kwa mtu wa mashares. Rigathi Gachagua kinara mwenyewe. Yeye amesema on this part Rigathi will reportedly get 50% Kalonzo. Sasa serikali itakuwa na Kalonzo. Lakini Gachagua sana anataka 50% share.
Kumbuke kweli yeye ni mtu wa mashash, ama wewe unasema sababu mlifukuzwa kama ni watu wa mashash, sema serikali bado inaundwa, bado anakuja anataka kupatia shash
Sasa hapo kama opposition leader ama sisi watu wenye tuko chini tungesema ya kwamba hii vitu aweke kando kwanza, serikali ipangwe vizuri, hii mambo ingine yatakuja yenyewe. Lakini unajua ukianza mapema, kila mtu ataanza kuona ai, huyu kama mtu hata wachajipanga na anasema ya kwamba anataka hivi, kumaanisha lengo yake haikukuwa ni kutengeneza chama, ila yeye ameenda kwa sababu ya shares.
ama kutengeneza serikali na wananchi. Unajua pia wananchi
Kwa hivyo wananchi wataona ni kama Gachagua ameenda kwa tumbo yake, hajaenda kwa kujali wananchi. So hiyo dhana ya wananchi hiyo ndio watakaa nayo, kwa sababu hiyo ni mentality tayari wanakuwa wameweka kwa mawazo, wanasema sasa kama anasema shares inamaanisha hana shughuli na wananchi wa Kenya.
sasa si bado sasa hivi tumeona sasa, unajua sasa Wakenya wameona ukweli, Ruto kumfukuza. Sasa bado ile alileta siasa, alisema watu wa Mount Kenya wapatiwe pesa yao. Unaona? Akuwe pale. Sasa unaona bado ni vizito kuwa Gachagua sasa amejiita kwa Wakenya, yeye ni mtu wa mashares. Ama
Ndugu yangu, kitu kimoja ambaye kila wakati mwanadamu yoyote yule huteleza kwa ulimi kwa kuongea, lakini najua ya kwamba kama aliteleza pale kwa kuongea kuhusu shares akakosa kusema kuhusu wananchi, itabidi hapo kidogo atarudi na aseme ya kwamba hapo nilikuwa nimekosea kidogo, but sikukuwa nimemaanisha hivi.
yeah.
Najua atajikosoa mwenyewe.
Kuna mwenye anasema, ameuliza swali, anasema anaita Oliech Sami, anasema 50% for one person, then 50% for the rest of Kenya.
Yes.
Hiyo swali anauliza ni vizuri mtu mmoja apate 50% ya kura peke yake, hiyo ingine Kenya ichukue. Itasaidia kweli? Unaona Kenya itakuwa imeisha.
Ya, haitakuwa vizuri, haitakuwa vizuri, lakini najua ya kwamba hawa viongozi ambaye wamechaguana watarekebisha yale mambo yapo pale, ili isije ikaonekana kwamba lengo yao ni tumbo, si kazi ya mwananchi, na itakuwa vizuri sana.
Yeah.
Na bado nasema ya kwamba yale mentality yenye wako nayo kama viongozi, wasije wakawa na dhana ya kwamba wanataka matumbo zao zikajae, lakini mwananchi aendelee kuumia.
Yeah.
Hapo watakuwa nadanganya, na bado sisi wale wale tu tutarudi tena kwa barabara, tuanze kusema tena one term, na sio vizuri.
Yeah. Bado unasema, anasema Mount Kenya get 50% of the government while the rest of the country to get remaining 50%. Does that coalition make sense? Hiyo ni swali.
Jambo la kwanza, hii ni Kenya kwa jumla,
Kenya sasa tunaona ni Mount Kenya ndiyo inakula mingi, sababu sasa unajua Gachagua ni Mount Kenya.
sio tusiseme, naam, tusiseme yes,
Nasema yeye ndio king kuna Mount Kenya. Sasa tunaona Mount Kenya ikipata 50%, yeye yote iko sorted.
yes.
Sasa hii ingine 50% itakuwa to 40, 44 counties. Watatosheka kweli? Lakini unaona bado kabila si ni mkabila bado juu sasa yeye atakula peke yake.
Hiyo sasa itaharibu kwa sababu kiongozi yoyote ambaye anajua ya kwamba yeye ni Mkenya asili haangaliangi sehemu anakotoka, anafaa aangalie Kenya kwa jumla.
Eh?
Kwa sababu gani mimi niseme hivyo? Mimi nimeona kwa Kasongo hakuna kitu amefanya Rift Valley na anatoka Rift Valley. Sijawahi sikia akisema shares kwa Wakalenjin, na yeye ni Mkalenjin. So mimi kile naweza shauri Mheshimiwa Rigathi Gachagua, hiyo mambo ya kuweka mdomo na mambo fulani awachane nayo, azingatie yale mambo alisema ni mwananchi wa kawaida, kwa sababu hiyo ndio inafanya tuseme one term, sio kitu kingine.
Ni kawaida. Yeah.
Lakini
Sasa ni kama ataanzia kujifungua mapema na pale wananchi wamchukie, sababu sasa akianzia mapema wananchi wataona kweli huyu ni mtu wa mashares.
na hatutaki hivyo, hatutaki hivyo, na hatutaki hivyo kwa sababu hatutaki huyu jamaa arudi tena, kwa sababu amekuwa mtu mbaya sana.
Mtakuwa mmepoteza kama nyinyi watu one term na Ruto aende.
Na yeye kama kuna mahali penye ameteleza kwa ulimi, ajikosoe mapema na aweke Wakenya wote pamoja, awalee kama Wakenya, asije akatulea kama kwa kabila fulani, kwa kabila fulani.
Yeah.
Hapana, hiyo ndio mimi ningesema, kwa sababu Mimi saidi kulingana na venye nimefinywa, kulingana na venye ninatembea mfuko hakuna. Sipendi, sipendi na sipendi Kasongo arudi tamu ingine ya pili. Lakini Gachagua akiendelea kuongea venye anaongea vile, atafanya hao Wakenya wote wabadilishe mawazo. Na hiyo ndio jambo mimi kama one term sipendi na sitaki, ili kesho iwe ya kwamba huyu mtu ameenda tamu ya ngapi? Ya pili. Nataka tu iwe one term na iwe really ya kwamba ni one term. Alafu Gachagua wafanyie wananchi kazi, wasifanye kama wao, wafanyie wananchi kazi, na kila mwananchi mahali penye atakuwa anajua ya kwamba kumbe walikuwa na sababu na lengo ya kutusaidia. Isije tukafikiria tena kesho ya kwamba hao watu kumbe wamekuwa wasaliti, walikuwa haja yao ilikuwa ni tumbo. Hatutaki vitu kama hiyo. Tunataka kitu ikue sawa na iwe really kabisa wamefanya kwa haki.
Sawa, ni mzuri sana.
Itakuwa vizuri.
Watazamaji wa Alema TV, kumbuka hii ni channel mnaipenda sana na iko kila mahali Kenya. Tuna make sure tumekuletea siasa za Kenya vile ziko. Kumbuka hii tunasikia hapa ni sio porojo, ni kitu imeletwa, imetoka kutoka News Online. Na sisi tuko hapa, tunaomba mtupe maoni yetu. Kwa hii video ni video ambayo imefungua Kenya macho sana, sababu tulikuwa tunasubiri sana itakuwaje. Sasa wametufungulia. Kumbuka kuna time walikuwa wamesema hawatasema mapema. Kisa tumeona wamesema mapema. Tuende kama maoni yako pale kwa subscribe, uende subscribe na uandike comment yako hapo, uende kwa share ili video yetu kisha kila mahali tuweze kusikia maoni mengi ya Wakenya. Natumaini tuko msawa na naomba tu msikize coach atupe maneno ya mwisho tukimalizia, atuambie.
Asante. Mimi jambo la kwanza naweza si wa Kenya kwamba mtu anaweza teleza akaongea tofauti, lakini baadaye akajikosoa, akakuja kwenye meza akasema hapana, haipo hivyo, ili wananchi wasije wakapotoka, ili wananchi wasije wakaisha hamu ya kuwa wanataka Mheshimiwa Rais Ruto aende, na kumbe wenye tunataka kuweka tena pia wanaenda kwa sababu ya tumbo. Hizo vitu tutoe na hiyo mawazo tusiyaweke kwenye vichwa vyetu, ila tunataka tusimame wima ili Mheshimiwa Ruto aende nyumbani na tuone ni nini watatufanyia, ni nini watatutengenezea, na itakuwa vizuri ili kila mtu ajue ni wapi anafanya. Ila nataka kushauri Bwana Rigathi Gachagua, kitu cha kwanza, usiwe ndani mwako usije ukawa na roho ile ngumu ya kusema ya kwamba unajua wewe ulikosana na naona wewe ni kama unaona ni kama labda Ruto sasa Mkalenjin alimtuma. Hapana. Wewe chukua kila kabila weka pale ndani kwa ile gari. Tuko watu kama Nick Salat. Nick Salat hayuko kwa mrengo ya Ruto. Tuko na mtu kama Joshua Kutuny. Joshua Kutuny hayuko kwa hiyo mrengo. Tuko na mtu kama Kipruto Arap Kirwa hayuko kwa hiyo mrengo. Kwa hivyo watu kama hawa wachukue waingize ndani ya serikali yako, mtembee pamoja na itakuwa vizuri sana. Na itaonekana iko Kenya yote umeweka pale. Unajua ukiweka Mluhya peke yake ndani, alafu uchukue Mkisii mmoja, watu wataona ni kama umechukua tu kabila tatu ama nne peke yake. Lakini wewe ni Mkenya mzalendo, Mkenya ambaye unaelewa, chukua kabila zote weka ndani. Ruto aliyokukosea si Wakalenjin walikukosea wewe, ni Ruto peke yake. Kwa hivyo kama mnachukiana, chukiana na wewe na Ruto. Lakini Wakalenjin ni Wakenya kama wale wengine, ni Wakenya kama wale wa Kikuyu. Kwa hivyo kisasi usiweke kwa Wakalenjin, weka kwa mtu mmoja mwenye mlikosana naye, na itakuwa vizuri sana. Na hivyo ndivyo tunataka tutembee pamoja, gari iende pamoja, ili Mheshimiwa Ruto aende nyumbani, na itakuwa vizuri. Na wananchi na washukuru sana kwa kutusikiza na msubscribe, mtuone hapa huyu mheshimiwa anakaribisha kila mtu. Hii stesheni inakaribisha kila mtu kuja toa maoni yako. Kama uko unatuma appointment yako, anakualika, unakuja, unaongea na yeye. Hivyo ndivyo Kenya tunakuzana namna hiyo. Msisema ati sasa hii ni station gani? Hii iko free kwa kila mtu. Kwa hivyo karibu sana na tutembelee pamoja.
Asante.
Sasa mtazamaji wa Alema TV, mkuwe na jioni njema na msikize video zetu, muweze kushare pale na kusubscribe. Asanteni sana.